Ngoma malelo nyakwino biwa
Pastere wana basikala ro.
Nalela ube
Ule dalili ya mbula. Mbula ungu nsela misela ule.
Ine natora maikitaya na ole.
Bino sanduku iki ulana tusuyo hospitali ule obandu nda maiti ule.
Kwa hiyo tunaole tunaya no
Bino tosha taya twaela betusuyo. Twenda maiti ubandi.
Mbakela saya ili tuyoka msanduku.
Ibada lo biru kanisa.
Ibada leo ndo chwa ono twashele twayo kanisa. Sabo kanisa kwa yo masi twachoka.
Lubile nyasa
Kwa hiyo leo twanyenda kanisa.
esengana
Ila unabi wanzoni mpaka wabunde.
ukumba mwana wa lwetu iyo bema pembe na lobongo kula ilo titole cha mito yobe yale chiche mito ema waya
Sa twatwa.
Na pastere bala bale ale.
lokendo lobe ma lwamikeche kwa na nyini ole mwa kwabole bano makoma waya latondo alisa dile madam mwakole iyoche ma iyoche tatonyeka tatote unsobe ai waona tata mbomba eseni kolo ule pele omipango yose bama matanata obe inosi yona basha ine batu ole nangeta mwakole batata bama bose baba bomuchungeleto umalwachi nomwechi mwakole iyoche ma iyoche
Len tusho twaela sa ubandi. Monchwari twa itinda maiti kwanza. Twatinda maiti tao ena yumbuka. Tuingira mopitali nda maiti. Tao ena yumbuka alafu mambo mangi mashino ibada lubele mbuka.
Sawa tulize.
utwike masaka tuutole wangene obe tuutwike makene tuutole nesambo obe.
Anyumba monchwari ano twaula yo. Twasutangulanya maiti twasio ena yumbuka lo. Alafu twasietu kanisa baadaye.
Abenu basangwa e ala moba nchiki lwengo lwi enga lolema umbe angeni Mayuto dada ukweli Dilke Dieudonné promotabonga misa Maungwa oh mawa Daniel Ntando Soba esendo isambwa toshika Pastere so oe esenganangana
Patrick.
Sawa.
oh unje mabuja toshika
Kanisa ni ngapi? Wajomba mtu
mawa Bra Abdalla Simba Steve Kongwe Evariste Benoit twashikwa tulebani twikangifu Oke Benjamin na David Record oh esenganangana
mtatoa wengine, mtatoa wengine. Sasa wajomba ni ngapi? Kama kuna wengine watoke. Kama kuna, tusikilizane wandugu, kama kuna wengine wameingia kinyume Mimi sikusema taarifa watoke nje. Mimi na sitasowa mtu kabla watu hawajatoka. Kuna nguo
Kongito.
Hata
Enu. Usisalichega. Usisalichega. Bundao sasa bundao. Awe ike.
Acha tumshukuru Mungu. Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Moses.
Obile nyasa
Umehifadhi mwili wake kwenye jeneza hili mahali ambapo atalala kwa muda wote akipumzika, tukisubiri kuamshwa.
esengana ngana ukomba mwana wa lwetu iyo bema
Kama ulivyosema, iko siku na wakati ambapo waliolala katika wewe watasikia sauti yako.
pembe na luboko kula iolo itole cha mito yobe yale mito bema waya lokendo lobe ma lwakikecha bakwana ngingo moko lwalume baloma loba ye waya katoto alisa gilene madamu makole iyochema iyoche tatonyeka tatote sobe anyi waona tata mbomba eseni bolo ole pele omiako yose ya ambama matana o yose tona basha iwe alu ole nangena makole batata bama bose muchungo yetu umarwachi nomkwechi makole iyoche ma iyoche tuputike masaka tuputole wangene
Huu ndio utaratibu ambao kama wanadamu tumeuandaa kwa ajili ya kuwahifadhi watumishi wako, kuhifadhi miili ya watumishi wako wanapopumzishwa, unapowapumzisha, kwa sababu mwili unapohifadhiwa kwenye hili jeneza ukatunzwe kwa utukufu wako usio wa kawaida, katika jina la Yesu, amen.
Uko kwa klasi tu.
obe tuputike makene
Kwa klasi tu.
tuputole sako obe. Abenu basangwa e ala moba nchiki lwengo lwihengi lolema kumbe ange Mayuto dada ukweli JK Dieudonné promota bonga misa maumbo oh mawa Daniel Luta isoba esendo isambwa tushika sobo isinganangana
Utaunda
oh mabuja tushika
Mboka na bange batwa malembo sobya sobya.
Evariste Benoit
Ene mwalocha mtima walo ondo na esambu ebonde.
Robert Benjamin
Ebonde iyo benete inabashishe yele echa marehemu. Etole mundi tenda elebi. Ilanda le marehemu dalyo etelwana. Yo etelo lobonga lokada.
Ete mambi wa mwene ono. Na bikyanga byaolela biye mweko wa marehemu olo lubonga lwa Kadafi. Etoni semba ube mwamba kanane tata towatele chane uye ono mweko wa marehemu ole olo lubonga. Bino byola na nkoko wa ntomo tatole na byanya longe hano bihimana ange bichimi. Na mange Mose imwashima hungwa malamango Musa ole bonde obanda na mitetekele ya ono mwichi. Benu malelo na lelo longo.
Ano bino to ulumbuka waso tola to maiti so era moja kwa moja mpaka kanisa ushitumi ibada los. Yani bishimula na nyumba tushieche sasa ubanda kanisa. Bino toero kanisa moja kwa moja. Twaya olu kadape na ubande bino twaya. Bana bose batu bale anu bino twela moja kwa moja. Bora ale matatu. Tusingila bakatolika. Tumata kanisa bino. Tushila nja. Tutola twinje ono kona.
Abanga. Tusula kanisa. Tusula akanisa. Twaingila yao bino. Kanisa ino ano. Mtushingire mmo. Mtushingire. Tushile kanisa.
Niombe yeyote ambaye si mchungaji mwangalizi apite wakae kule nyuma, wasikae kwenye viti vya mbele. Ambaye si mchungaji mwangalizi wakae kule nyuma. Viti vya mkono wa kushoto ni viti vya wachungaji waangalizi tu. Kama ni wachungaji wengine ambao sio waangalizi, na wao wana nafasi yao, watatuuliza, tutawaambia ni wapi.
Wachungaji waangalizi upande huu wangu huku, wachungaji waangalizi tu, wachungaji waangalizi tu. Familia upande wa kule,
Niombe viti vya bluu hivi ni vya familia hapa. Hivi viti vya bluu, kama si mtu wa familia hamia pale nyuma. Watu wa familia wanakaa kwenye hivi viti vya bluu ambavyo viko hapa. Baba, niombe twende huko, hakuna nafasi yenu. Njoo. Tukae kwenye hichi chetu.
familia ije upande huu, familia ya marehemu ije upande huu.
Samahani, niombe turudi, watu wa familia wakae kwenye viti vya bluu pale. Hivi viti tuviache hivi jinsi vilivyo. Heri mtu anayeamini Mungu Baba. Niombe watu watulie, niombe tutulie chini. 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 Marehemu alioa soma chini. Alioa mtoto wa Balenga, nyumba ya Babolwa. Chini. Asome maandishi ya watoto wa siku hizi yanatuchanganya.
Samahani, tukae kimya kidogo. Najua maandishi wazee ndio hivyo. Marehemu,
Niombe tutulie jamani, tusikilize.
sikilize hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu alifahamika kwa jina la Itabelo Moses Wangila.
Wa jamaa la Babungwe Bashinkumu. Maisha ya marehemu. Marehemu alizaliwa Kongo Balulinda tarehe 14 mwezi wa pili mwaka wa 1972. Jina la baba marehemu anaitwa Luangela Liona wa jamaa la Babungwe Bashinkumu. Jina la mama wa marehemu anaitwa Biti Mandama wa jamaa la Babungwe Bashinkumu Bashinundu. Masomo. Marehemu alipata diploma mwaka 1985. Kazi alizozifanya kwa section ya pedagogy. Marehemu aliwahi kuwa supervisor wa kitengo cha surveyor mwaka wa 2013 mpaka 2018 pamoja na mchungaji. Marehemu alioa mnamo mwaka wa 2001. Alioa mke wake anaitwa kwa majina ya Riziki Mao wa jamaa la Balenga Bashirukunga. Walibahatika kupata watoto 10, walio hai ni 7, waliofariki ni 3. Wanaume wakiwemo 4, watoto wa kike wakiwemo 3, ambao hao ndio walio hai na mjukuu mmoja. Marehemu ameishi hapa duniani miaka 51. Marehemu ameaga dunia siku ya tano tarehe 14 mwezi huu wa 4 mwaka 2023 na saa 7 mchana. Magonjwa.
Neno ni kwetu. Tusikilize magonjwa yaliyong'oa marehemu. Marehemu alianza kuumwa magonjwa ya Ebola. Hiyo ilimsumbua muda mrefu, pamoja na magonjwa ya Esho. Na kila wakati alipoumwa magonjwa haya ya Esho yalimsababishia marehemu kutokwa na damu kwenye pua. Na ilipofika siku ya tatu, magonjwa haya yalimstukia ghafla. Lakini pamoja na hayo alikuwa akitembea, watu walimuona, walizungumza naye, hata akafanya hatua ya kwenda kumpokea askofu wake pamoja na maumivu. Iliendelea siku ya nne, na ilipofika siku ya tano, ghafla magonjwa yakainuka kwa kasi. Watu walianza kupigiwa simu, na familia ilipofika mahali pale nyumbani, ilibidi wampeleke marehemu hospitalini. Pale hospitali marehemu hajapata tiba yoyote ile. Alivyopimwa damu ikaonekana anakuwa na pasenti 6 tu ya damu. Na wakati waganga walipofikiria waanze kumhudumia, ghafla marehemu akakata roho. Kwa kumalizia, familia ya Babungwe, nyumba ya Bashinkumu inalia Mtoto wao hajaguswa na mtu yoyote. Kifo ni kawaida na kila mmoja ana gari yake ambayo amewekewa na Mungu. Takachokibeba tu ni kwamba marehemu amekufa na magonjwa ya kupungukiwa na damu. Kwa kumaliza, familia ya Babunga inasema kwamba tumeanza msiba leo, japokuwa alifariki siku ya tano. Maana Wabembe wanaanza kuhesabu siku ile mtu atakayokwenda kuwekwa kwenye nyumba yake ya milele, na siku ya nne tutakwenda kutinda msiba. Mnachowaomba, tumeanza kwa pamoja na tumalize kwa pamoja, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe watu wa serikali kuanza na kijiji, kijiji wakiwepo kijiji.
Kwanza tunayo masikitiko makubwa ya kuondokewa na ndugu yetu ambaye kimsingi kama watu wa serikali tulikuwa tukifanya naye kazi kwa pamoja. Sote tunaamini kama kambi yetu ina mchoro mzuri, kama kambi yetu imekatwa kwa viwango vizuri, kila mmoja anaweza kutambua mwenzangu anaishi kwenye ploti fulani namba fulani. Hizo ni kazi zinazofanywa na watu wa surveyor. Na watu wa surveyor waliweza kuongozwa na ndugu yetu huyu ambaye tunakuja kumsindikiza siku ya leo. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, tunamheshimu, tunatambua kazi zake alizozifanya kwa hapa kambini Nyarugusu. Kwa hiyo niombe tu wanajamii wa kambi ya Nyarugusu tuchukulie msiba huu kama msiba wa ndugu yetu aliyefanya kazi kwa maslahi ya wananyarugusu wote. Nyarugusu oye! Langu la pili, sambamba na shughuli alizokuwa akizifanya, alikuwa ni mchungaji, na tunaamini wachungaji wana kazi kubwa pamoja na kuombea viongozi na kambi yetu ya Nyarugusu. Kwa hiyo tunaamini katika maombi yake aliyokuwa akiyafanya yaliweza kusaidia kambi yetu kuwa na amani, lakini pia alihudumia wanajamii wa kambi ya Nyarugusu kwa maana ya kuwapa nidhamu kwa njia ya imani. Kwa hiyo ni mtu ambaye alifanya shughuli za kijamii. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndugu yetu Moses, maisha yake yote kama yalivyokwisha kuzungumzwa na ndugu zake ambao ni familia, ndio jinsi yalivyo. Hatuwezi kuongeza katika hayo wala kupunguza. Na hapa tulipokuja kufanyia ibada ni upande wa kanisa. Tunaamini watu wote mkitoka hapa mtaweza kufikia kule nyumbani. Taratibu zingine za kijiji pamoja na zoni pamoja na kambi zinazohusiana na mfumo mzima wa uongozi nafikiri zitakuwepo kule. Mwaliko wangu ni kwamba tuweze kumchukua ndugu yetu kumpeleka sehemu yake vizuri kwa amani na utulivu, lakini pia na heshima izingatiwe. Hatuhitaji watu kutumia nafasi hizi kuwa nafasi za vileo au kujionyesha kwamba wao ndio wavurugaji wakubwa. Hapana. Na lingine, tukitoka maeneo hayo ya makaburini baada ya kuweza kumstiri ndugu yetu, tutarudi kule kwenye kijiji, taratibu za kijiji zinaendelea kule. Mwisho kabisa, nitoe tangazo fupi, niseme kwamba kesho siku ya kwanza kwa majira ya saa 5 kamili tutakuwa na kikao na wanawake wote Ambao wana makundi yale ya kutoa wazazi pamoja na makundi ya ngoma. Kwa hiyo kama wewe unajitambua unasimamia kikundi chochote cha wanawake cha kutoa wazazi pamoja na ngoma, tunakuomba kesho na saa 5 ufike ofisi ya kambi. Tutakuwa na kikao na nyie cha muda wa dakika kama 60 hivi ili tuweze kuwekana sawa. Nyarugusu oye!
Oye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante sana.
Niombe kwa niaba ya kanisa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mtumishi ambaye ametuacha Itabelo Moses Pablo, nimeweza kutumika naye na maisha yake kiroho yako kama ifuatavyo. Tangu Kongo amekuja kutoka kule Kongo kuingia huku akiwa ni muumini wa kanisa la Kadafe. Hakuishia tu hivyo, pia ni mwimbaji wa Station Kaboke ambayo tulikuwa kipindi kile tunaita Kadeza, ndio hili jengo hili. Na pindi amefika huku hakukaa hivi, aliungana na kanisa la Mavuno Mapya, na mnamo mwaka wa 2013 akabarikiwa kuwa mchungaji pale Mpanda. Basi kipindi kile wanakaa pale na kanisa hili la Mavuno Mapya, wakaungana na kijana ambaye ni mchungaji Ngoi Wilonja ambaye yuko hapa wa kanisa inayoitwa Benway. Hivyo walishirikiana kwa pamoja ile kazi pale 2016, na kilichomwasha ndani yake yale maono aliyokuwa nayo yakaibuka, akaona afanye kitu kipya ambacho Mungu amemwitia asimamie kanisa. Na aliungana na kijana mwingine pale pale kanisani hapo, wakaanzisha kitu kipya ambacho wao wawili ndo wasimamizi wa kanisa hilo. Mwenzie anaitwa Alex ambaye ndiye aliyekuwa mwangalizi mbele yake, akaenda Umarekani, na yeye akabaki na mzigo wa kuongoza hilo kanisa. Hivi ninavyosema, kwa pamoja tunasaidiana naye, na katika yote hayo, na yule wa Ulaya, yule ambaye yuko Marekani, na yeye mwenyewe, wote kwa pamoja mahusiano yako mazuri. Nimejifunza kitu kutoka kwake. Akiwa yuko katika huduma alikuwa mngwazi, hakukuwa na makona kona. Sijaliona hilo. Na pamoja na hilo ameacha kanisa ambalo linaitwa Mavuno ya Injili, ndilo kanisa analoliongoza. Na kanisa hilo lina marafiki wawili, na wale marafiki wawili tuko na mmoja hapa ambaye ndio askofu tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaliko wake akamuita askofu, ndo tulikuwa na semina pale Makere, tulienda, akampokea mgeni wake askofu, lakini kesho yake tena akarudia baada ya kuona kwamba ile damu iliyokuwa ikimtoka imemzidia. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kumwenzi ndugu yetu ambaye ametuacha. Katika Kanisa hilo alikuwa na vyumba viwili vya maombi, pia alikuwa na huduma au ministeri mbili. Ministeri ya kwanza inaitwa SRMO, Evangile de Christ pour le Réveil du Monde.
Abamungu basangwa
Bwana Yesu asifiwe. Na ministeri nyingine inaitwa Kujiwekea Hazina Mbinguni.
olema Malito dada
Vyote hivyo ni yeye ndiye aliyekuwa mwangalizi wa haya yote ninayotoka kusema.
utabonga misha
Na zaidi ya yote tena, alikuwa msimamizi wa ushirika wa kanisa hilo pamoja na kanisa lingine linaloitwa Holiness CM.
Sendo
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kanisa tumepoteza mtumishi shujaa shupavu. Tunaomba kwa maombi yenu Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Labda mchungaji alikuwa na neno la kusema, ndiyo ambaye ametumika naye. Mchungaji, kwa kwako.
Jamani, niombe tutulie, tuko ibadani, hatuko kwenye baa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tusimame tuagane na ndugu yetu mara ya mwisho. Hatuna nafasi tena, labda mbinguni. Huyu mtumishi tumefanya naye kazi miaka ya kutosha.
Ona
Inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutakaa milele.
kati siku moja tutakaa
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana.
Niombe nimpe mwenyekiti mstaafu Mzee Baongwa afanye ishara kwa ajili ya kuagana na mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Mungu, mbingu na nchi ni mali yako, na vyote vijavyo vyote ni mali yako. Ukipenda kuvuna leo, unavuna umpendaye. Tunaomba uone jinsi tulivyo, uone jinsi kanisa lake aliloliacha. Tuna majonzi makubwa. Hakuna binadamu awezaye kutuomboleza bila nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaomba mwalimu wetu Roho Mtakatifu azidi kutufundisha kupitia haya, nasi pia tujipange sawa kwa ajili ya kujibu mahitaji yako. Baba mchungaji, umetuacha. Tuna imani ya kwamba tutakuwa pamoja kwa kurithi ufalme wa milele. Neema ya Mungu wetu na baraka za Baba wetu, Mwana na Roho Mtakatifu zidumu nasi. Amen.
Amen. Asante, tunaweza kurudi kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza hotuba mbalimbali, niombe mwimbishaji alete wimbo wa watu wote. Na huo wimbo wa watu wote tutaenda kutoa nao sadaka pia. Tutatoa na huo wimbo sadaka. Karibu mwimbishaji.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Baba, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie.
Kwa umoja wa makanisa aombe kwa ajili ya sadaka.
Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo, tuko mbele zako kwa majonzi makubwa ya kuachwa na ndugu yetu katika mwili na katika roho. Bwana, tunanyoosha mikono yetu kwa ajili ya kutoa sadaka, msaada kwa maombolezo. Tunahitaji bariki kila yeyote aliyenyoosha mkono wake, mfalme na kimbilio letu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi na tunaliweka ibada hili. Endelea kuwa pamoja na sisi hata tuendapo malaloni. Kwa Yesu ndiye Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kuelekea kupata neno la Mungu. Tunajua leo tayari muda ume
Ya 17. Ukisikia wimbo kila siku mchungaji alikuwa anauimba kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukae nami giza imefika, usiniache Mungu nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe Bwana,
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mzuri ambao tunatamani kusikiliza.
Na siku ya Jumatano nilipoingia Nyarugusu, nilipoingia pale Makere, ni yeye ndiye aliyenipokea pamoja na pasta pale. Nikazungumza naye na tukawa tuna mpango wa kufanya kazi ya Mungu kwa maana ya huduma ya watumishi wa Mungu, tuweze kushirikishana neno la Mungu na kutiana moyo kwa ajili ya safari hii ya utumishi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa ninaachana naye pale ile jioni, akaniambia, baba, ninakwenda nikapumzike kwa sababu najisikia nimechoka. Na nikasema ni kweli, kwa sababu umenisubiri kwa muda mrefu, maana safari yetu wakati tunakuja tulizunguka sana. Mara nyingi nilikuwa nakuja tunapita njia ya Kahama, lakini safari ile ikawa tofauti, tumepita Tabora, huko wapi Uvinza, tukafika mpaka Kasulu, ndio tukageuza tena kurudi. Kwa hiyo safari yangu ikawa kidogo ina mzunguko mrefu ambao sikuwa nimeutegemea. Lakini wakati tumepanga kwamba tungekuwa na semina hiyo kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, tulianza siku ile ya Alhamisi. Nimempigia simu asubuhi, akaniambia nimeamka najisikia bado nimechoka. Nikafanya naye maombi na nikamtia moyo, nikamwambia Mungu ataendelea kusimama pamoja na wewe, usifadhaike. Akaniambia amina mchungaji. Ile siku ya Alhamisi tukaanza semina sisi pale na siku ya Ijumaa. Lakini wakati tumemaliza ile kipindi cha jioni, ndio mchungaji, wakati tumeachana pale, akarudi akaniambia, mchungaji, ndugu yetu ametuacha. Nilipokea taarifa hiyo kwa huzuni kubwa, kwa sababu nilikuwa nampenda na yeye alikuwa ananipenda sana, na yeye ndiye alikuwa sababu ya mimi kuja Makere tuweze kufanya huduma ya utumishi wa Mungu kwa ajili ya kutiana moyo. Haleluya. Ninapoona jeneza lake mbele yangu, mimi pamoja na kwamba ninajitia moyo, lakini ninapata fundisho kubwa sana kwamba natakiwa nisimame vizuri na Mungu, natakiwa nitumike sana kwa sababu siku zangu za kuishi si nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema hilo, nipende tu kumalizia kipengele hicho kusema familia na kanisa, tujitie moyo katika Kristo. Haleluya. Tujitie moyo katika Kristo, kwa sababu hii ni safari ya kila mmoja na hatuwezi kuikimbia. Tutakimbia mvua tujifiche mahali isitunyeshe, lakini hatuwezi kukimbia kifo. Kifo kikitujia hatuwezi kukimbia, na tunahitaji kukubali, na tukikubali basi tutakuwa tupingani na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa ufupi sana nizungumze tu maneno haya kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Nadhani wote hapa ni wasomaji sana wa Biblia. Nataka nizungumzie kwa ufupi sana juu ya maisha mengine baada ya haya tunayoishi leo. Maisha mengine zaidi ya haya tunayoishi leo. Katika kitabu cha Mathayo sura hiyo ya 17 tunaona juu ya tukio ambalo lilitokea Yesu akiwa duniani pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema, na baada ya siku sita Akawatoa Petro, Yohana na Andrea nduguye, akaweka juu ya mlima mrefu faragani. Akiwa pale faragani, Biblia inasema Yesu alibadilika sura yake na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Wakati mavazi yake yamebadilika namna hiyo, Biblia inaonyesha kwamba alitokea mtu mmoja anaitwa Musa na mtu mmoja anaitwa Eliya. Eliya pamoja na Musa walitokea pale kwenye ule mkutano ambao Yesu aliufanya pamoja na wanafunzi wake Petro, Yohana na Andrea. Musa na Yohana wakaungana kwenye ule uwepo. Biblia inasema wakati tukio hilo linatokea, Petro akamwambia Bwana, itapendeza nijenge vibanda hapa vitatu, kimoja chako, kimoja cha Eliya na kimoja cha Musa. Wakati Petro anasema maneno hayo, Biblia inasema kuna wingu lilishuka pale mlimani, alafu sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Habari hiyo ilimfanya Petro na wengine wazimie, wapoteze kumbukumbu. Wakiwa wanashangaa, walipokuja kuamka wakamkuta Yesu na Musa na Eliya, na hapo habari ikawa imeishia hapo. Lakini Musa ambaye anatokea wakati huu baada ya kufariki kwake miaka mingi iliyokuwa imepita, anatokea tena akiwa hai pamoja na Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 utaona habari ya kifo cha Musa na jinsi ambavyo Mungu alihusika kipekee kumzika Musa. Na Biblia inasema Mungu akamzika Musa bondeni kwa neno la Bwana, na hakuna mtu aliyejua kaburi la Musa hata hivi leo. Mungu mwenyewe alihusika kumzika Musa. Lakini pia habari za Eliya ambaye alitokea wakati huu. Eliya alikuwa ameondoka miaka mingi sana, pata miaka kama 500 na zaidi iliyokuwa imepita. Na Wafalme wa Pili sura ya pili inaonyesha jinsi ambavyo Eliya alichukuliwa mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, akamwacha Elisha akifanya kazi ya Mungu. Leo hii tunapojifunza habari za Musa aliyekuwa amefariki zamani, Eliya aliyekuwa ameondoka miaka mingi iliyopita, na hapa akaonekana tena akiwa hai pamoja na Yesu. Hilo ni jambo ambalo mimi ninajifunza, na ndio maana nataka tujifunze pamoja, tukijua na tujue ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Hebu mwambie jirani yako, baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Geukie mwingine mwambie, baada ya maisha haya unayoishi kuna maisha mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pastor Moses amefariki. Kufa sio shida. Hebu sema kufa sio tatizo. Tatizo ni unakufaje. Hapo ndo kwenye shida. Unakufaje? Haleluya. Biblia ina lugha yake. Biblia ina lugha ya mtu anayekufa kwa lugha yetu, na Biblia nayo ina lugha yake. Biblia inasema mtu anayekufa analala. Haleluya. Haleluya. Au kuna kupumzika. Unapumzika baada ya nini? Anayepumzika ni mtu ambaye amefanya kazi. Haleluya. Moses amepumzika baada ya kazi ya Bwana aliyokuwa akiifanya. Nimesikia vinywa vya wengi vikishuhudia, vikitoa ushuhuda wake kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu, na mimi pia nimemfahamu kama mtumishi wa Mungu. Uongozi umethibitisha kwamba Moses alishirikiana na wao, na hata kuna ishara nyingi na alama nyingi ambazo ameziacha katika uhai wake. Muulize jirani yako, utaacha alama gani wewe ukiondoka? Mgeukie mwingine muulize, utaacha alama gani ukiondoka? Mgeukie tena muulize, watu watakusema vipi ukiondoka? Haleluya. Ni lazima watu wakuseme, na hiyo itatokea tu. Kibinadamu huwa watu hawasemi ukiwa hai, hawasemi sana ukiwa hai. Hata kama umefanya mazuri, Hawasemi sana ukiwa hai, mpaka uondoke ndio wanaanza kusema kwamba alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mzuri. Lakini kama kweli alitenda mazuri hayo, watu wakayaona, watu wakayasikia, akiondoka watasema kulingana na walivyomsikia, kulingana na walivyomuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu leo kwamba mimi na wewe tutafakari, tukiondoka tunaowaacha watasema nini kuhusu sisi? Watasema nini kuhusu maisha yetu? Watasema nini kuhusu utumishi wetu? Haleluya. Kifo mimi nimetafakari na nimetafsiri au nimekipa jina kama ni sauti nyingine ya Mungu ya kuzungumza na mwanadamu. Sababu ukiitwa na Mungu huwezi kukataa. Mimi naweza nikakuita ukasema siji. Aliye kushoto kwako na kulia anaweza akasema na ukamwambia fulani nakuita njoo hapo, ukasema sitaki, sina muda. Lakini Mungu akikuita huwezi kusema sina muda. Huwezi kusema sina nafasi. Kama watu wengine leo ambavyo hawataki kufanya ibada, wanasema hawana nafasi. Hawaji kanisani, wanasema hawana muda wa kufanya ibada. Hawafanyi maombi, wanasema hatuna muda wa kuomba sisi. Ni kweli huna muda wa kuomba? Ni kweli kweli. Hebu muulize jirani yako, muulize, kweli wewe huna muda wa kufanya ibada? Muulize, kweli wewe huna muda wa kufanya ibada? Yaani kweli kabisa hauna muda wa ibada, huna muda wa ibada kweli? Muulize tena, mwambie hivi ni kweli kwamba wewe huna muda wa kufanya ibada? Kuna siku utaitwa na hautasema sina muda. Ukiitika utaenda kuulizwa ulifanya nini duniani. Usisahau. Usisahau. Mwambie jirani yako hilo litakupata, usisahau. Hautasema naenda hospitali, hautasema naenda tu si sokoni, hautasema naenda si wapi. Ukiitwa utaitika naam, alafu habari yako imeisha. Unageuka, unaulizwa maswali, ulifanya nini ulipokuwa duniani? Muda wako duniani uliutumia vipi? Kama uliutumia muda wako kuchonganisha watu, utaulizwa na utaeleza, mimi nilikuwa nachonganisha watu wakikaa kwa amani mahali, sipendi wakae kwa amani, napeleka maneno ya huku na huku. Utatakiwa ujieleze. Wachungaji siku za leo tunafanya kazi kwa shida sana. Tunafanya kazi kwa mazingira magumu sana kwa sababu ya aina ya watu wanajifanya hawana muda wa ibada. Mpaka wapigie simu, mpaka waite sana, njooni jamani kwenye ibada. Yaani wenyewe kujitoa nyumbani waende kwenye ibada mpaka wasumbue, mpaka msumbuane nao. Mwambie jirani yako kama una hiyo tabia siku moja utaitolea hesabu. Mwambie kama una hiyo tabia siku moja utaulizwa. Unajua kwa nini utaulizwa? Utaulizwa kwa sababu ulikuwa unamsumbua mchungaji kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Kweli sio kweli? Kanisa, kweli au sio kweli? Maana mchungaji, nguvu, furaha ya mchungaji ni kuona watu wanakuja kanisani wanafanya ibada. Alafu hata kama una jambo la kumwambia mchungaji, unamwambia mchungaji, mimi na 1 2 3. Si ndio wachungaji? Si ndio wachungaji? Lakini mchungaji, unajisikiaje unaposikia mtu aje kwenye ibada alafu akitoka pale anasema mimi ni mshirika wa mchungaji fulani na kutaja wewe, alafu na miezi 6 hajawahi kuja hata kwenye ibada? Mwambie jirani yako usiwe mzigo wa mchungaji kuanzia leo. Mwambie vizuri, mwambie usiwe mzigo wa mchungaji kuanzia leo. Ehe, sasa mgeukie mwingine, mwambie uwe faraja ya mchungaji kuanzia leo. Mwambie mtie moyo mchungaji kuanzia leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana.
Uishie mahala patakatifu. Asante kwa ajili ya muda huu na neema hii ambayo umetujalia ya kumuaga mpendwa. Asante kwa ajili ya ibada nzuri takatifu. Tunakushukuru kwa wema wako na neema yako. Sasa umefika ni muda mzuri, tunahitimisha ibada kuelekea malaloni.
Tunaomba Ee Bwana, kwa kuwa umetupa pia majira mema, utusaidie tufike salama, tuweze kwenda kuulaza mwili wa mpendwa wetu.
Ma oshikale inabele utwike sobo nasoba ma oshikale luputwike masaka
Faraja yako ya kweli iambatane pamoja nasi, amani yako iambatane nasi.
luputale wangene obe luputwike magene
Ee Bwana, popote tutakapokanyaga, tunaomba Mwokozi wetu patanguliwe na nguvu ya neema yako.
luputale sambo obe.
Asante, maana hautatupungukia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Niombe watu waache njia hapa ili tupite tuitolee maiti pale.
Yo obile nyasa uma esengana ngana lubumba mwana wa lwengo iyobe ma pembe na loboko kula iro kitole cha mitobe yobe yale chiche mitobe ma waya lokendo lobe ma lwangikecha lukwana ngini ole mwangwa kwalobe baloma loma waya
Twaona
Kwa wachungaji wale waliokuwa na michango, najua wamefika hapa, kama kuna wale ambao wanataka kuiona, tunaweza kuiona.
gakoto Alicia kile maya mwakole iyoche ma iyoche tatonyeka tatotende sobe anyi waona tata mbumba ese nikolo ole byele omiambo yose ya ambama amandana omi nosi tuna bashaidi api ole nangena mwakole batata bama bose baba omukingeleto umalwachi omwechi mwakole iyoche ma iyoche.
Tenda haraka.
Luputwike masaka
Tuwai.
luputale wangene obe luputwike magene luputale sango obe. Abenu basangwa e ala moba nchiki lwengo lwi emi lolema umbe angeni Mayuto dada ukweli DJ Dieudonné promota bonga misa maungwa oh mawa Daniel Nzabi Isoba esendo isangwa tushika Stere so esinganangana.
Paulo Makaburi. Paulo Makaburi. Paulo Makaburi. Paulo Makaburi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba tushughulike na hii shughuli kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Kabla ya kufanya kitu chochote hapa, ni muombe Baba Askofu ajaribu kuwa na neno alafu aombe kwa ajili ya kushusha huu mwili ndani.
Haleluya.
Amen.
Tumshukuru Mungu kwa kufika hapa salama tena.
Amen.
Asante Mungu wetu kwa sababu ya safari njema ambayo tumetoka pale madhabahuni na tumefika tena hapa mahali ambapo mwili wa mtumishi wako Moses utalala. Tunasema asante kwa ulinzi wako na asante kwa kutufikisha hapa salama katika jina la Yesu. Amen. Sawa, sasa hapa tutakuwa na maneno machache sana. Tumezungumza mengi mengi na watumishi wa Mungu kwa mara nyingi, kwa muda mwingi wamekuwa wakizungumza na sisi maneno ya kutukumbusha habari za namna gani ambavyo tunaweza tukaendelea kujiandaa. Na mimi pia nimezungumza hilo, na hapa sitaki kuzungumza tena sana kwa sababu ya muda kama ambavyo tunaona. Nataka kuzungumza hapa vitu viwili tu. Cha kwanza, nataka nizungumze kwamba hapa ndio mahali pa mwisho pa maisha yako. Mahali pa mwisho kabisa pa maisha yangu. Haleluya. Hata kama nitapendwa vipi na watu, lakini mwisho itafika mahali nitawekwa kama hapa, alafu watu wale wote waliokuwa wananipenda wataondoka, wataenda kuendelea na maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama una cheo kikubwa rafiki yangu, una watoto wazuri, sijui una fedha nyingi, hapa ndio mwisho wa safari yetu, safari ya kila mwanadamu. Sasa nini ambacho nataka nimaanishe hapa? Nataka kumaanisha hivi, ili siku kama hii ambavyo imemkuta Moses ikikufikia na wewe, ili uweze kuwa na amani katika kulala kwako, unatakiwa ufanye mambo matano. Sema mambo matano. Matano. Sema mambo matano. Matano. La kwanza, mwabudu Mungu. Haleluya. La pili, ishi na watu vizuri. La tatu, zungumza na watu vizuri. La nne, hakikisha unakuwa baraka kwa watu wengine. Kama huwezi kumsaidia mtu, basi mtengeneze huyo mtu mazingira ya kusaidiwa na mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. La tano na la mwisho, uwe mtu wa kumshukuru Mungu kwa yote unayotendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hili la nne, kuna watu ambao huwaga hawafurahiagi maisha ya watu wengine kabisa. Yaani yeye hawezi kufurahia maisha ya mtu mwingine, hawezi kufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Wapo au hawapo? Wapo. Tanzania wapo, lakini sijui kama kule Kongo wapo.
Wapo.
Tanzania kwetu wapo, sijui kama Kongo wapo.
Wapo.
Yani wapo kwa, yani hayuko tayari kumsaidia mwingine, na hata akiona mtu mwingine anataka kumsaidia huyo mtu anaenda anamwambia usimsaidie yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale sio maisha. Haleluya. Yale sio maisha. Na kukumbusha kwamba kuna siku moja tutalala. Na tukilala watu watakuwa wanasema mambo fulani kuhusu sisi. Sasa usilale alafu watu wakasema ni afadhali, kwa sababu yule ndo alisababisha mimi safari yangu ile nisiende. Yule ndo alisababisha mimi nisimuoe yule mwanamke nilikuwa nimempenda. Yule ndo alisababisha mimi nikose ile kazi. Yale sio maisha. Mwambie jirani yako kwa mara ya mwisho, mwambie hayo sio maisha. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19 Biblia inasema mwanadamu alitokana na udongo na atarudi tena kwenye udongo. Sasa niombe wakati huu jeneza liende pale ndani.
Niombe vijana tuingize
Wakati huu nitaomba wale ndugu familia watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuweka ule udongo kwa ajili ya buriani. Kwa hiyo wasogee karibu ili zoezi hilo lifanyike kwa wepesi na kwa urahisi. Nitaomba wasogee. Nitaomba makoleo mawili matatu, moja litasimama pale, moja litasimama hapa, lingine hapa. Chota udongo pale. Huo udongo utatumia kwa ajili ya familia na nichote mwingine pale. Naomba usogeze hapa hilo sherehe. Nani sasa?
Kama dakika 10 napita.
Amen. Moses, kwa udongo uliumbwa, na imeandikwa kuna wakati utarudi tena katika udongo, na hii ndio ishara kwamba umerudi sawa sawa na neno la Mungu. Mungu akupumzishe katika kaburi hili mpaka siku utakapofufuka katika ufufuo wa wafu na waliokufa katika Kristo, katika jina la Yesu. Amen. Taomba wengine familia watumie udongo huo hapo, na pia na kiongozi wa CPCT unaweza kuweka, na wengine wachungaji wengine walioko hapa karibu tunaweza kuweka udongo huo kwa niaba. Ndugu familia wanaweka tunawahitaji waweke udongo huo kwa ajili ya buriani kumwaga ndugu yao.
Wewe mama, naomba wimbo.
Haleluya, tunaweza tukaendelea sasa.
Haya, tunaweza tukaendelea.
Tunaweza kuendelea kuweka udongo.
Niombe wale waimbaji wako wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana watumishi wa Mungu ambao mmehusika kukamilisha hili zoezi. Na watakatifu tuna utaratibu wetu, kwa sababu hata haya bado ni maisha ya kupumzika tukisubiri siku ya kuinuka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Marko sura ya 5 utaona Biblia inazungumza juu ya yule mtu ambaye alikuwa anashinda makaburini na milimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mapepo ambayo yenyewe kazi yake ni kushinda makaburini. Na hata wachawi kazi zao nyingi sana wakikosa sehemu nyingine za kufanyia waga wanafanyia wapi?
Makaburini.
Makaburini. Sasa kaburi la Moses halitakuwa kaburi la wachawi kufanyia mazoezi. Haleluya.
Amen.
Hakuna mwili wa mtakatifu yeyote ambao wanafanyiwa mazoezi na wachawi. Hamna. Na nasema hapa nikiwa na mamlaka ya kimbingu kwamba kaburi hili litalindwa na malaika usiku na mchana. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe kama ni mchawi unajaribu kucheki uchawi wako una nguvu kiasi gani, njoo ufanye mazoezi hapa alafu utasimulia wajukuu zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukitoka hapa ukija kufanya majaribio, kama ulishafanya majaribio kwenye makaburi mengine ukafanikiwa, kwenye hili hautafanikiwa. Mimi nakwambia hapa hautofanikiwa. Na ukitoka hapa utakuwa na la kusimulia kwa wajukuu zako unaofundisha uchawi kwamba kwenye makaburi ya walokole, wale watu wanaitwa walokole, msisogeagi. Haleluya.
Amen.
Kwenye makaburi ya watu wa Mungu waga hakunaga mchawi anayesogea. Kwa sababu hiyo nitaomba hapa kwa ajili ya ulinzi wa kaburi hili mpaka Yesu anarudi. Haleluya. Amen. Nataka niombe sasa. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu unasikia maombi. Tumemhifadhi mtumishi wako Moses kwenye kaburi hili. Wale malaika ambao wanalinda watakatifu hawajamaliza kazi kumlinda Moses, maana hapa amelala anasubiri kuinuliwa siku ya mwisho kwa sauti yako. Malaika hao wafanye doria kwenye kaburi hili usiku na mchana, sekunde kwa sekunde, wakipanda na kushuka kuhakikisha kwamba Moses kupumzika kwake hakuna usumbufu. Malaika wenye panga za moto zikatazo kuwili wale waliolinda bustani ya Edeni baada ya anguko, baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa. Malaika hao wafanye ulinzi kwenye kaburi hili, na ile kaburi nalifunika kwa damu ya Yesu usiku na mchana mpaka Yesu utakapomwamsha tena Moses. Asante kwa sababu unasikia na hili, kwa sababu umemuita apumzike. Malaika hao saa hii wanakuja hapa kufanya kituo kuchukua zamu. Na kushukuru na kurudisha utukufu kwa sababu ni Mungu siku zote umenisikia, katika jina la Yesu. Na wote ambao tumeshiriki zoezi hili tangu mwanzo mpaka hapa, ninaomba Mungu baraka zako ziwe pamoja nao, neema yako viwe juu yao, ulinzi wako uwe juu yao. Waponye kabisa wote magonjwa, ponya kabisa kila nguvu inayosumbua maisha yao, wape furaha na amani. Na wanapotoka kwenye makaburi yao wakati huu, kila mmoja atoke akiwa huru kabisa, chochote kilichokuwa kinasumbua maisha yake na mwili wake kwa habari ya afya, akiacha hapa arudi salama nyumbani. Katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Haleluya. Pigie Yesu makofi.
Asanteni. Baada ya hapa hakuna ibada lingine tena ambalo linatakiwa kufanyika hapa. Kwa hiyo ibada zingine zinafanyikia nyumbani. Asante.
Amen, amen.
Wewe ushika.
Toa.
Kasangita ma eka mfereji ya. Ndio mnatanga yote hayo.
Nitakupigia, usijali, nitakupigia.
Ando. Yo. Kana itu tutevera.
Piga picha. Bofu kata.
Ole ni kambo lo siten. Ole ni kambo lo siten.
Kata, nitakupigia kata.
Ndio unabani kambo lo tenda.
Ikambo litenda lele muchunga. Tule mukanya molo wose waitana hano wao nu mzee wetu ule mubuchi wa Pablo Moses. Twakanya obala bose batu watelecha onu molwa yanja kipesa, kiakili, kimawazo na pamoja na bale batu watelecha ilushonya mchiko wanu mzee ono malaloni oto eji. Kwa hiyo naona itenda nuwe benu bose balitende balindeki balipinga ngelikolo mwana wa mbungwe, mwana wa machi, mwana wa ndume wose, mwana wa shinkumbo. Namubola ni bo twalu eshia twachi awetu mzee ule mubuchi bwa Pablo Moses Itabelo olono lusuku lwa inga tarehe 16 ntuba chitwachi abitu mzee ano akambia Nyarugusu. Kwa hiyo twaona ushirikiano lunge wetenda kama no wetoendelee iba bino nisangana nda wose ulya utu ubatule ulya uita maombolezo na lusuku lwiko cha lutu toko cha lutu lusuku lwa anachi lulolele mu uchwa lu uba tarehe 20 nike na chibele ngesha danganyia. Kwa hiyo twaona ushirikiano wenu ubenu bose bale mbo na mbo makole manga umolo mwatumia na twakanya abe cha mwelele manga na abe nwenu suku chose makole manga. Ono watendano ale Eri Ngoma mwana wa Amoshi Ngoma Nkenja mchuulu wa Eri Ngoma. Asante sana.